Shalom, shalom. Bwana Yesu akubariki tena. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa hii ni sehemu ya pili ya ushuhuda wangu. Ushuhuda wa toka kuwa ministrant aliyejiandaa kuwa padri mpaka kuishia kuwa mhubiri, mwinjilisi, wengine wanaweza wakaniita mchungaji na huduma nyingine. Katika sehemu ya kwanza, majina yangu naitwa Mwalimu Chris Deogratias. Sehemu ya kwanza ushuhuda nilieleza toka kuzaliwa kifupi sana mpaka nilipomaliza darasa la saba, na katika sehemu ya kwanza nimeeleza vile nilivyoanza kuisikia sauti ya mtu nisiyemjua ikisema masikioni mwangu mara baada ya tendo la mimi kubusu kuabudu msalaba mkuu. Ile sauti iliniambia ikinitaja jina, ondoka hapo mahali ulipo, hapo mahali unapoabudu mimi sipo, na hicho unachokiabudu sio mimi, sio mimi Yesu ambaye unafikiri unaniabudu. Kwa hiyo hiyo sauti kama nilivyoshuhudia sehemu ya kwanza ilinifuatilia muda mrefu. Kwa hiyo kutokea nilipofika ile darasa la sita, darasa la saba na nikaenda sasa form 1. Kwa hiyo leo ushuhuda wangu utaanzia maisha yangu na Mungu alivyonifuatilia nilipokuwa ninasoma sekondari mpaka wakati ambapo ikanilazimu niweze kumwamini na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba nimkaribishe tena Roho Mtakatifu ili aweze kunikumbusha, halafu atawale kinywa changu, nisiongeze la kwangu wala nisisahau yale ambayo ni ya msingi ambayo Bwana aliyaruhusu yatendeke kwangu, ili siku moja yaje yamfae mtu mmoja au zaidi kwa ajili ya kubadilisha njia zake na kujua ya kwamba Mungu yupo na Mungu anaokoa. Mungu anamuokoa mtu kwa gharama yoyote, hata kama uko dhambini kiasi gani. Mungu anawapenda, anasema ninapenda watu wote waifikie toba ili nipate kuwasamehe. Ezekieli 18, sifurahi kifo cha mtu mwovu. Mtu mwovu ni heri agairi maovu yake ili Mungu amsamehe, ili afe mikononi mwake. Kwa hiyo Mungu akikupenda atakutafuta kwa gharama zozote, atakulinda kwa gharama zozote. Nimesema miaka ya 86, 85, 87, kwa kijiji nilikozaliwa ilikuwa sio rahisi kupata usafiri, hata wa baiskeli ilikuwa ni ngumu sana. Lakini pia unaweza ukafika hospitali tena usipate, kama ni mama anashindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, anaweza akafa kwa sababu hakuna mtu mwenye utaalamu wa kutosha kufanya surgery au upasuaji. Ndio maana wazee wale wakawa wanatumia hata kudanganya na nini ili wanawake wasile vyakula vyenye protein, labda wanani kuzuia watoto wasije wakawa wakubwa, kwa sababu hakukuwa na namna ya kuweza kuwawezesha kuzaliwa nje na kuzaliwa kule ambako ni kwa kawaida. Kwa hiyo maisha yangu na ushuhuda wangu kwa awamu hii ya pili utaanzia nilipokuwa sekondari. Kwa hiyo nilivyokuwa sekondari ninaingia kidato cha kwanza, nikapata marafiki wapya na Mungu akaniweka karibu na watu kadha wa kadha. Lakini nilikuwa bado hiyo sauti inaendelea kunifuata. Hiyo sauti unaweza ukakaa miezi mitatu nisisikie, mwaka nikasikia labda mara mbili au mwaka mwingine mara tatu, kadiri nilivyokuwa ninazidi kwenda mbele. Kwa hiyo wakati niko form 1, muda mwingi sana nilikuwa ninatumia muda mwingi kutafakari hivi hivi wakati tunapata komunyo siku kipaimara, tuko na vaa rozari, basi unajiona wewe ni mtakatifu, ni hata pa kukanyaga unaangalia usije ukamkanyaga jongoo, sababu unaona ni dhambi. Sasa nikawa naangalia wakubwa wanavyofanya, wanaenda mabaa, wanapigana, wanalewa, nisema mimi ndio nikiwa mkubwa nitakuwa hivi. Sipendi kabisa, naomba Mungu anisaidie niwe hivi hivi, nibaki kuwa hivi hivi na mtakatifu na nimevalia rozari yangu. Wapendwa unayenisikiliza, Mkristo hatakiwi kuvaa kitu chochote, hasasa sanamu. Kwa hiyo tutaeleza mbele kwa nini Bwana aliniambia niondoke pale mahali yeye hayupo. Kwa naomba usubscribe channel yetu ili tutakapofika hicho kipengele ambacho Bwana amenifundisha tutaweza kujengana vya kutosha. Lakini usije ukafikiri ni Yesu huyu, usije ukafikiri labda kwa kuvaa kwako rozari unampendeza Mungu, bali unamtukana Mungu. Naomba usubscribe sehemu ya 3 na ya 4.
Wakati Bwana ile sauti aliponifundisha, na wakati siku moja kabla ya kwenda kupokea neema ya wokovu, ile sauti sasa ilibadilika na kuwa ya ukali. Kwa hiyo nitakaporejea ile maelezo niliyopewa yatakupa majibu ya maswali mengi ambayo hata sasa pengine unayo au unajihoji nafsini mwako. Kwa hiyo nikaenda kidato cha kwanza, kidato cha pili. Sasa kidato cha kwanza bado ile sauti kanifuatilia, lakini bado nilikuwa sina mtu ambaye alikuwa wa kuweza kunisupport nikiachana na wale watu. Lakini pia namshukuru Mungu sikuwa karibu sana, kwa sababu nilikuwa tumeondoka kijiji kingine, kata nyingine, tumeenda kusoma kata nyingine. Shule za kata hazikuwepo wakati ule. Kwa hiyo tulikuwa tunaondoka karibia wilaya nzima, kuna shule tu 3 4 za sekondari. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda mbali kidogo. Kwa hiyo tukiwa kule ni kama vile sasa nimeanza maisha mapya, lakini hii sauti ikawa bado inanifuatilia. Lakini sio kila siku. Unaweza ukakaa hata ukasahau inakufuatilia. Unapoenda sasa ukirudi, basi hiyo baada ya miezi hata mitatu hiyo sauti inarudi tena kukukumbusha. Basi nikaenda. Sasa nilivyokuwa nikirudi likizo kijijini, ile sauti inanirudia tena. Ninaambiwa hapa mahali kuingia, kama ilikuwa bado mara 7, naambiwa bado mara 6 tu, hautaingia tena hapa mahali. Mimi sipo, na hata ulichokiabudu sio mimi Yesu ambao unafikiri unaniabudu. Ukweli ni kwamba Wakatoliki wengi wanafikiri kwamba wanamwabudu Mungu au wanamwabudu Mungu wa kweli, yani Yesu Kristo. Hapana. Naomba usubscribe ujumbe huu channel hii. Tutakapofika part 3 na part 4 tutakuwa na Bwana, nitatoa maelekezo kwa nini Bwana alisema hayupo hapo na kwa nini aliniambia niondoke na kuniambia hicho nachokiabudu sio mimi. Basi tutapewa nafasi ya kudadavua katika sehemu ya 3 na ya 4. Sasa acha nimalize kwanza ushuhuda mpaka ninampokea Yesu Kristo. Kwa hiyo form 1 nikaenda hivyo. Niliwahi kukutana na mkutano wa Injili, wanahubiri katika kijiji cha Rwanda. Kule kulikuwa na mtendaji wa kijiji ambaye si ni wakata wa kijiji aliyokuwa amempokea Yesu, pia alikuwa anaitwa Heri, kama sio Heri Mapunda basi alikuwa anaitwa Heri Mwagama. Yule mchungaji alikuwa ameleta wahubiri pale kijijini, kwa hiyo wanahubiri Injili. Kwa hiyo nikawa napata nafasi kwa sababu ile mitaa wale waliokuwa hayo maeneo, kijiji cha Rwanda kiko kama matuta matuta hivi. Tuta wanaita mtaa A, tuta jingine mtaa B, mpaka mtaa D. Kwa hiyo wakiwa kwenye tuta moja, basi wengine wale wa bondeni hamtasikia, lakini nanyiwe kama mko kwenye mwinuko wa pili, basi unasikia, utafikiri tu injili inahubiriwa hapo. Kwa hiyo ninasikiliza, baadaye unapata moyo, hebu niende. Lakini nikitaka kwenda nakumbuka ile chuki ya kule kijijini kwamba hawa ndio wale wale washenzi. Nafikiri hata neno mlokole tafsiri yake ilitokana na wale watu waliwaita waliotoka kwenye dini, hali wamebatizwa huko wakiwa watoto wachanga, wakapewa na baba wa ubatizo, wa mama wa ubatizo, wakapewa komunyo, wakapewa kipaimara, halafu baadaye walipoondoka wakasema hawa ni waasi, ni walokole katika lugha fulani. Mpendwa, labda niseme kidogo na wewe. Ni heri ukaonekana muasi machoni pa wanadamu wenzako. Yaani ikiwa wewe na mimi tumepatana au John na Johnson wamepatana, lakini lengo la John, wewe John, ni kumpendeza Mungu, alafu ghafla inafika Johnson amebadilisha mtazamo, anataka sasa kukupeleka kwenye dhambi. Ni aheri ufarakane na Johnson, Johnson akuite wewe muasi, akuite wewe mlokole, kuliko kumwasi Mungu. Yaani unakubaliana na Johnson, umpendeze Johnson, lakini umuasi Mungu. Kwa sababu kwa mfano tu, kitendo cha Mungu kukupa wewe akili na kukuumba kwa sura na mfano wake na kukupa akili kuliko wanyama wote, halafu wewe ukaacha kumwabudu yeye anayeabudiwa katika roho na kweli, ukaenda kupiga goti mbele ya sanamu kama sisi tulivyofanya, huo ni uasi mkubwa mbele za Mungu. Huko ndio kuasi. Unapotoka katika njia mbaya na kwenda katika njia ya uzima, sio kuasi, ila shetani anachokifanya anapindua mambo. Yaani haki ionekane ndio upumbavu na upumbavu ndio ionekane ni haki. Angalia leo hata mtu akimwamini Yesu Kristo, kama alikuwa ni na marafiki walevi, wa shetani anawapa chuki, wamchukie, wamuone ameasi kijiwe, mchawi ameasi kilinge. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo elewa hivyo, usije ukafikiri. Mwingine aliniambia, niliambiwa eti na nini kuasi, wewe umeasi dini. La hasha.
Ni heri uasi wanadamu kuliko kumwasi Mungu. Sasa usichukuliane na wanadamu katika kutenda dhambi. Mungu amekataza usifanye ibada za marehemu, wewe usifanye kwa sababu kwa heshima ya fulani, la hasha, utaenda kuchomwa moto. Ni heri ukaonekana leo umemwasi mwanadamu mwenzako aliye katika kukuongoza kusudi kinyume na mpango wa Mungu, ili kwa Mungu uwe salama. Ni heri ukataliwe na wanadamu kuliko kukataliwa na Mungu. Kwa hiyo nikakumbuka yale maneno. Kwa hiyo nikawa nina sita, siwezi kwenda. Siwezi kwenda. Kwa hiyo baadaye nasikiliza, na baadaye unaanza, inatokea tu roho fulani, unaanza kuikashifu ile injili, kuikashifu ile injili, halafu mwisho wa siku unaiona ni takataka, haikuhusu, haijali, sio kitu cha msaada kwako. Kwa hiyo unaona kwamba hii inawahusu tu wenyewe, sio sisi tayari, mimi tayari nina dini, ni hata nikifa nimeshabatizwa naenda mbinguni. Basi kawa hivyo. Form 2 nikaenda. Sasa form 2 siku moja katika kutembea nikiwa na rafiki yangu William, tulikuwa tumetembea, tumetoka mtaa mmoja unaita mtaa D, tunakuja mtaa C. Tukakuta mkutano. Mwenzangu alikuwa ametangulia kidogo. Baadaye mimi nilikuwa peke yangu, nikapata sauti, ni kama vile sauti, sikumbuki kama ni ile ya kwanza au ni mawazo yangu, ikaniambia simama kidogo sikiliza. Nikasimama, nikaona wanavyocheza sifa na nini mbele za watu, nikaona hawa ndio wewe wakubwa. Mimi siwezi, mimi na hivi nilivyo, niko sekondari. Miaka ile kabla shule za kata, ukisoma sekondari unaheshimika. Ni mimi mtu wa heshima, nianze kurukaruka mbele za watu haiwezekani. Hawa ni wajinga, bila shaka yale niliyoambiwa ni ya kweli. Nikasikiliza, mwishoni anasema sasa wanaotaka kuokoka si na nini, walevi watachomwa moto, si wachawi. Sauti moja mbaya ikaniambia sikiliza, hata huyu ndio mjinga kweli, anachokisema wewe hata kimoja hujawahi kufanya, kwa hiyo wewe haikuhusu. Angalia wewe uzinzi ufanye, wewe sio mlevi, wewe sio mchawi, au huyu anaongelea wachawi, ondoka tu. Nikapata kiburi fulani, nikaondoka pale kwenye mkutano kwa majivuno kweli kweli, nikiona kwamba hainihusu na mimi niko nini, niko sawa sawa na ubatizo wangu wa kidini ninao, ndio huu ambao nimeaminishwa kwamba siku moja utanisaidia kuingia mbinguni. Nikaondoka, nikaelekea nilikokuwa nimepanga. Maisha yakaendelea, lakini sauti fulani, hata nikiwa nimepumzika sana, sauti fulani nakumbuka baadhi ya maneno yananichoma moyoni, lakini sasa kwa kuwa nilishapandishwa chuki, nikasema haiwezekani, si kweli, itakuwa tu hao wanaongea kinafiki, lakini usiku wanafanya mambo kama nilivyoambiwa. Kwa hiyo nikaenda form 2, form 3. Sasa form 2 ilikuwa kidogo busy na mitihani. Form 3 ni wenyewe wanafunzi wengi wanasema form 3 hakuna nectar pale. Kwa hiyo tukawa huru kidogo. Tukawa huru kidogo, kwa hiyo tukakutana ile sauti kanijia wakati fulani, lakini nikapuuza tena. Sasa wakati wa form 3 nikawa darasani, nikawa na bahati, wanafunzi wenzangu walikuwa wanapenda sana kunichagua kuwa kiongozi wa darasa. Baadaye nikiwa form 3 basi nikapata kibali cha kuwa HP. Sema hivi kwa HP watu wa sekondari watanielewa vizuri. Sawa na kusema head girl. Head prefect. Kwa hiyo nikawa head prefect hapo, nikaongoza sasa jopo la viongozi wako, walikuwa viongozi wengi nao wakumbuka. Nakumbuka mfano kiongozi wangu wa michezo alikuwa bwana Linus Milinga. Mwingine walikuwa wengi kina Linus Milinga, kina Franco Chale, tulikuwa tumewasiliana kipindi fulani, tumepoteza mawasiliano. Lakini pia alikuwa dada moja kwenye michezo anaitwa Matrida, kitu kama hicho. Kwa kweli Mungu alinipa kibali, nilikuwa nikaongoza hilo jopo la viongozi na shule ilienda vizuri kwa ule mwaka. Na siku moja nikiwa na rafiki yangu William, tunatoka kama kawaida, tunatoka ule mtaa tunakuja mtaani kwetu saa 12 jioni. Wakati huo nikiwa HP na darasani kidogo ninajiwezaweza, basi akina dada wakaanza kuwa marafiki zangu. Nina swali, nina swali sio na nini, anakuja na pepa na nini. Basi ikawa hivyo. Sasa kadiri tulivyokuwa tunazidi, nikawa ninazidi kuwa karibu sana na mabinti sana. Kwa hiyo siku moja nikiwa na rafiki yangu William, tukiwa njiani jioni, mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Center D, tunakaribia kuvuka kuja Center C. Kiongeni wale wanaofahamu ndio watakuwa wananielewa zaidi, na huyu rafiki yangu ambaye tulikuwa pamoja. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea kule vijijini, Wangoni tofauti na Wamatengo. Wamatengo mvua masika Wanafyeka barabara zote zinakuwa wazi. Yaani kukuta Matengoni umande na nini ni wachache sana, lakini Wangoni wengi ni wavivu wavivu sisi, Mungu atusaidie. Kwa hiyo utakuta barabara zinakuwa na umande, hata watoto wengi wanakuwa watoro, na kukazuka kamsemo kwamba wasiosoma nasema nilikuwa naogopa umande. Kwa hiyo tulikuwa tuna ni nyasi, halafu yale magari yanapopita barabara upande wa tairi kushoto na wa kulia ndio panabaki pale mnapotembea. Kwa hiyo mimi nilikuwa upande mmoja wa barabara na mwenzangu rafiki yangu William alikuwa upande mwingine. Nilipoinua macho yangu kutazama mbele umbali wa kama mita 10, nikaona mzee anakuja. Yule mzee sikuwahi kumuona, na alikuja alikuwa amelewa sana. Na alikuwa ni mzee kisema hata meno hakuwa nayo. Kwa akiwa anaongea hivi ni mate tu kwa kweli alikuwa yanatoka kwake. Sasa tulipokuwa tunakaribia, mimi nimpishe, tunamsalimia nimpishe, akaniambia we kijana simama. Sasa mimi na mwenzangu tukawa tunajiuliza ni nani anayetaka kusema, ni mimi au ni huyu? Akasema we nenda tu, ni wewe. Kwa hiyo rafiki yangu William akasogea hatua kidogo, yule mzee akabaki amenikabili mimi. Kwa hiyo nikawa ninamtazama, simjui na amelewa chakali. Na baada ya kusimama akaniambia kitu kimoja. Akaniambia wewe weka mkono wako moyoni pako. Nikaweka kifuani. Akaniambia, akacheka sana, akasema sio hapo. Akaniambia shusha, nikashusha mpaka kwenye via vya akasema he, hapo hapo. Ananiambia wewe unaenda kuwa mbali sana na Mungu atakubariki utaenda mbali sana. Lakini kuwa makini sana na huo moyo wako usije ukakukosesha nini baraka zako maishani. Sasa wakati huo tayari na mimi nilikuwa tayari naanza kujiunganisha na mahusiano. Tayari wakati huo ni HP, miaka ya zamani, miaka ile tukifika darasani wanafunzi wanasimama kama vile wanavyomwamkia tu mwalimu. Kwa hiyo nilikuwa na mamlaka na tulikuwa na ofisi, unaweza ukamuita msichana yote unayempenda kwa wakati ukaongea naye. Hata huyu head girl tuko ofisi moja, naweza nikamwambia nenda form 1, kaangalia wangapi bado hawajatoa michango ya welcome form 1 ili nipate muda wa kufanya ya kwangu. Kwa hiyo ikawa hivyo. Ikawa hivyo. Kwa hiyo tukaendelea. Yule mzee baada ya kuachana naye, kwa kweli alikuwa ile taswira yake kila ninapotaka kuingia huko ile sauti narudia kunionya ya huyu mzee tofauti na ile ya kwanza. Basi nikaenda. Baadaye siku moja nikiwa nyumbani nilipopanga, nilikuwa nimepanga mtaa huu unaitwa mtaa A na sio mbali na daraja. Sasa wenyeji wetu walikuwa wanalima mbali. Kwenye hiki kijiji au ile kata ya Rwanda, wanafunzi wengi hawakuwa wazaliwa wa pale. Kwa hiyo walikuwa wametoka mbali, wengine ziwani, wengine wapi. Kwa hiyo wakati fulani tunakuja na vyakula vyetu, vyakula vikiisha, halafu simu hazikuwepo wakati ule, wanafunzi wengi walikuwa wanajikimu kwa kuiba. Kwa hiyo wanaiba mihogo, wanaiba suma, ndizi, mboga zikilimwa zinaibwa. Kwa hiyo wale wenyeji wakawa wamesusa kulima pale kijijini. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kulima mbali kidogo. Nakumbuka maeneo walikuwa wanalima wale wenyeji wangu walikuwa wanaita Likawe, kitu kama hicho. Kawe si Likawe, sasa nikachanganya na Kawe ya Dar es Salaam. Nafikiri Likawe wao watakuwa wanafahamu. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga nyumba ya baba mmoja, yeye alikuwa na mtoto mmoja tu wa kike. Sitamtaja kwa jina, yamkini sasa ni mke wa mtu. Sasa wakati mimi niko form 3, huyu binti alikuwa form 1. Kwa hiyo tukawa tunaanza kusoma na tukajenga mazoea tu kama mtu na kaka yake. Lakini ndio maana tunasema katika maisha ya wokovu hatuna boyfriend, hatuna girlfriend kwa Mwafrika. Na hata kwenye wokovu mtu aliyeokoka akasema na boyfriend na girlfriend hutaingia mbinguni. Girlfriend na boyfriend ni pepo. Ndoa za shetani amebuni wa mabinti na vijana wakutane kabla ya ndoa ili kuharibu hatima ya maisha yao. So baadaye watakuja kuolewa na mtu ambaye sio mume halisi. Mume halisi ni yule aliyekutana naye kwa mara ya kwanza, ndiye atakayempenda, alafu si atakayeenda kuoana naye. Ndio maana ndoa nyingi sasa hivi ni za kushikilia kwa super glue, sababu wameoana mtu ambaye kwenye ulimwengu wa roho sio mume na mke. Sasa sijasema mwachane. Basi siku moja tukawa katika kusoma kwetu, wao walikuwa na nyumba kubwa, mimi nikawa tumepanga mabandani. Kwa hiyo tukiwa tumesoma mabandani, yule mtoto akawa ametoka kwake aje tukasoma pamoja. Kwa tukaanza kusoma baada ya chakula cha jioni mida ya saa 2, tukasoma ikafika saa 3, saa 4, kila mmoja yuko busy, saa 5. Ilipofika saa 5:30, saa inaelekea saa 6, adui akafanikisha kutubadilisha upepo. Ilipofika mida ya saa 5, Mimi nikamwambia binti, nenda ukalale, maana sasa hivi ni muda umefika, kwa na mimi nimechoka, nataka nikalale. Binti akasema hapana kaka, mimi naogopa kwenda kulala peke yangu, nyumba hii ni kubwa, naogopa kulala peke yangu. Siku zote hizi wazazi wakiwa mashambani alikuwa analala peke yake, lakini siku hiyo shetani tu alikuwa amebadilisha akili zetu, akasema anaogopa. Sasa wakati anazungumza hayo maneno, mimi nikamwambia kila siku unalala na nani? Nenda kalale nyumba kubwa hiyo, alafu wewe itakuwa mambo mengine unajua hapo ndani, sio lazima kuyaeleza yote, lakini nieleze tu vile vitu vya msingi. Kwa hiyo kama hayo maongezi, akaendelea kujitetea kwamba hawezi kwenda kulala kwenye nyumba kubwa peke yake, anaogopa aidha twende wote kule ndani au yeye aje kwangu. Sasa baada ya kuzungumza hivyo, likanijia sauti nyingine. Mwovu shetani yuko hivi, kama vile kitabu cha Ufunuo Biblia inasema, tazama niko mlangoni ninabisha, na shetani naye yuko hivyo hivyo, anaweza akawa ndani yako au nje ya wewe, ila anapogundua unaanza kuwazia dhambi fulani, basi atakuingia kwa haraka na kukupa nguvu ya kwenda kuitekeleza ile dhambi. Kwa hiyo sauti ya mwovu nikaisikia, na yenyewe inakuja kwa kinafiki, kwa sauti ya upole, kama kwa upendo hivi. Ananiambia, sikiliza, wewe toka uzaliwe hujawahi kumuona msichana. Maki kule shuleni mkikaa discussion na form 2 ile mnasimuliana tu. Kwa hiyo hata kuchangia point hujawahi. Halafu wenzako wameshaanza kukuona wewe ni mwalami. Sasa leo ndio leo ndio leo leo. Sasa kale kawazo kakanijia kwamba mdomoni naongea nenda nenda kule ukalale, nenda ukalale, mimi haiwezekani na nini. Lakini sauti moyoni mwangu nasema leo ndio leo. Kale ka sauti kameshakubalika, kameshapokelewa moyoni mwangu. Kwa hiyo nikaingia kwa unafiki, nikatoka pale tulipokuwa tunasoma, nikaingia chumbani kwangu, lakini mlango zamani tulikuwa tunatumia ubao unakatwa tu, alafu unagongwa fulani, unazunguka kile kifungio kinazunguka, tulikuwa tunaita kabali. Kwa hiyo niliingia, lakini kabali sikuifunga na nilitegesha kwa sababu mtu akigusa tu inajifyatua, mlango unafunguka. Kwa dada, kwa huyu binti akawa hapa nje anasema, kaka kaka, mimi mtu unaniacha peke yangu mimi, mtu unanikamata, mimi nakuja huko huko. Basi mimi kwa nini nikamwambia njoo. Kama vile utani, na dhambi ndivyo zinavyofanyika, ni kama utani. Mtu anaanza kuvuta sigara kama utani hivi, ananua moja hivi, nipige puff moja, naweza? Utakoa, hamna, mimi kidume. Anapiga ya kwanza, ya pili, au anaenda kuwasha mwenzake, anajifunza hivyo mpaka kesho naye pepo la sigara linamwingia, anaanza kuvuta. Dhambi ndio hiyo inafanyika kama utani. Anasema toroka uje. Toroka uje. Na kweli watu wanatoroka wanaenda. Ni kama vile utani, lakini ndio kweli. Kule binti akawa na yeye ameingia chumbani. Kwa hiyo sasa tuko chumba kimoja na tayari hali ya hewa imekwisha kubadilika. Naomba unisikilize sana Mungu alivyo wa ajabu. Japo sikuweza kugundua alikuwa ni Mungu au alikuwa ni shetani. Ila pengine kupitia comments utaniambia huyu alikuwa ni Mungu au alikuwa ni shetani. Huyu mtoto alikuwa ni mtoto mmoja tu kwenye ile ndoa. Na kadri alivyonisimulia alisema wazazi wake walichelewa kupata mtoto, kwa hiyo ilimlazimu wazazi waende kwa waganga. Ndio maana hata ili tukio linaloenda kulieleza sasa nikashindwa kulielewa kwamba ni Mungu aliyehusika au ni shetani. Kwa sababu wale watoto waliofanyiwa dawa wakati mwingine wanawekewa kitu kama password. Unaweza hata wakija nyumbani mwako usiweze kufanya nao zinaa. Ndivyo jinsi ilivyo, au wamekamatwa na mizimu au mtu mwenye majini. Mnaona watu wengi hawaolewi, ni kwamba ana majini, mapepo ndani yake ambao wamekuwa waume zake. Kwa hiyo wanakataa asishare na wanadamu wa kimwili. Ndio maana nikasema sikuweza hadi namaliza ile tukio mpaka ninampokea Yesu, sikuweza kujua ni Mungu au ni shetani. Lakini baadaye nikagundua kwamba inawezekana ni Mungu kwa sababu yako maandiko anasema nikamkemea shetani kwamba hiki ni chanda kilichonyakuliwa kutoka motoni. Sasa nini kilichofanyika? Baada ya huyu binti kuingia chumbani, hali ya hewa ikazidi kubadilika. Sasa nikakutana ndani ya nafsi yangu nina sauti mbili zinanipa maelekezo tofauti kwa wakati mmoja. Sauti moja inaniambia, sikiliza, wewe pale shuleni kwako ndio HP. Kila mmoja anakujua, hata usio wajua wanakufahamu. Sasa binti ameingia chumbani mwako, akitoka hivi hivi ataenda kukutangaza shuleni kwamba wewe una kasoro. Kingoni wanasema kahombi kapecha. Kiswahili kingine wanasema, Kiswahili kingine tunaweza tukasema yani mwanaume ambaye nitatumia lugha gani hapo? Sauti nyingine ikanikumbusha kwetu, kaniambia sikiliza, wenzako wote Wanafanya uzinzi na mabinti, na hata umeshuhudia wakifukuzwa shule wanaenda kwa wazazi wao. Leo ukifanya uovu huu, huyu binti akipata mimba utampeleka wapi? Maana tazama, wazazi hauna, nyumbani kwa jumla hakupo. Kwa sababu baada ya mama yangu kulala mauti, nyumba yetu ilikuwa tupu. Kwa hiyo kama labda anakuja dada yangu, dada yetu mkubwa anaitwa Pendo, Mungu ambariki, bado yupo, alikuwa anakuja kutuhudumia, lakini na yeye sasa ni mtu mzima na kwake anatoka, anaweza akaja mwingine au mkubwa pia dada mjomba wangu mmoja anaitwa Shangwe, Mungu ambariki, naye tulikaa naye kwa muda, lakini kwa muda mwingi nilikuwa nakaa kwa kaka yangu anaitwa Paulo Lupindu. Wale wa pale kijijini watakuwa wanamfahamu sana, au wao wanamfahamu sana kwa AKA Baba Faida. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa. Kwa hiyo kwa wakati huo nawaza, nakumbusha mazingira kwamba unataka kufanya huu ujinga, utampeleka wapi? Unaweza kumpeleka kwa Baba Faida akugawie chumba cha nje? Haiwezekani. Pale kwenu hamna baba wala mama. Kwa hiyo nikawa ninakosa ule ujasiri, lakini hii sauti ya pili inanitia moyo, inaniambia sikiliza, akitoka hivi hivi wewe umenuka shuleni, utadharaulika, kila mmoja atakudharau, watu watakucheka, utaonekana wewe bwege, utaonekana wewe una kasoro, wengine wanasema kaumbi kapecha. Kwa hiyo sasa mwili ukazidi, sauti ya huyu bwana mshawishi ikazidi ile sauti ya maonyo. Kwa hiyo kilichofanyika sasa, mwili ukaingilia kati. Sasa jambo la ninalolikumbuka lililotokea mara ya mwisho ni hivi. Mara tu baada ya huyu binti kupanda kitandani, mguu wa kwanza, mguu wa pili, nami nikiwa nimesogea karibu na ukuta kupisha upande huu ili binti apande kitandani. Kilichotokea, alipomaliza tu kupanda kitandani, vile mimi nilivyokuwa nimesogea upande wa pili wa kitanda na yeye yuko upande ubavu upande wa pili, nikajitahidi sasa nigeuke ili tugeukiane, nikajikuta ni kama vile nimenasa kwa ulimbo au gundi, nimenasa hivi, siwezi tena kumgeukia. Sasa nikawa sielewi elewi, nikasema hivi ni ndoto au ni kweli ni halisi? Siwezi. Yaani najaribu kabisa alafu naona siwezi, lakini hamna kilichonishikilia pale. Hivi ni akili zangu au niko kwenye ndoto? Najaribu kabisa hivi, sioni kama ninaweza kugeuka. Baadaye nikaona na yule binti sasa nashangaa, mbona dakika zimeenda hatuongei, hakuna anayemuongelesha mwenzake, na yeye pia labda alitarajia wale wenzetu tulikutana na utani mmoja wa Nyakyusa, anasema anakuja ndani mwako, alafu anasema kama anasema niangusage ili zambi zote ziwe za kwako. Kwa maana yeye labda anatarajia mimi ndio mvulana nianzishe ukorofi. Sasa anashangaa mbona kimya? Mbona hakuna kinachoendelea? Kumbe mwenzake nimebanwa, siwezi. Sasa nikaona na yeye anafanya jitihada sasa ageuke aniangalie ninafanya nini. Kwa kweli nilipomwona, nilipojaribu kugeuka, nikaona na yeye kumbe kama mimi ameshikiliwa hawezi kugeuka. Kwa hiyo kila mmoja akabaki, mwingine amebanwa kwenye kona moja ya kitanda na mwingine kwenye kona nyingine ya kitanda. Sasa ile sauti inazidi kuniambia kwamba akitoka hivi hivi chumbani mwako, hey, uso wako si utauficha wapi? Kwa hiyo pambana kidume, we ni kiume, pambana. Leo ndio siku ya nini? Siku ya siku leo. Kwa hiyo nikawa ninapambana kama mwanaume, nifurukute, nigeuke, tugeukiane. Lakini kadiri nilivyokuwa nimeongeza nguvu, hiyo ilikuwa ni saa 6 sasa usiku, saa 7 tu ya usiku, ni saa nzima. Ilipofika saa 8 na yeye sasa akaanza kupambana ili tugeukiane. Kilichotokea, nikiwa na akili timamu, nikaona sasa kitanda, mwanzoni ilikuwa tumeshikwa kama gundi upande kwa upande, lakini sasa ilikuwa sio kushikiliwa tu. Sasa nikaona na nikiwa na akili timamu, sio kwamba nilikuwa nimelewa, nikaona kile kitanda kinaturusharusha kama vile umewahi kukaa kwenye nyumba alafu ikapita tetemeko kubwa kiasi hadi unaona kitu ulichokalia kinarukaruka. Ndivyo ilivyotokea. Tukaona kitanda ni kama vile kina ruka ruka. Kwa kila mmoja sasa hapambani tena kwa ajili ya kumgeukia mwenzake, bali kila mmoja akawa anapambana ili kitanda kisimbwage chini. Kwa hiyo tukapambana na ile saa nzima, saa 8. Ilipofika saa 9 jogoo alipowika tu kokoliko, ghafla nikaona yule binti ameshuka kitandani haraka, akavaa ndala zake, akakimbia akaenda kwenye nyumba kubwa. Alivyotoka tu kwenye kitanda, nilivyogeuka, yani nilipotaka kugeuka nikaona nimegeuka, nikabaki nimekaa kitandani.
Kwa hiyo ninavuja jasho, halafu ninatetemeka. Ile sauti inaniambia, unaona sasa, jiandae sasa kuaibika shuleni. Na wewe shuleni ndio HP. Wenzako wote wana maboyfriend. Wenzako wote mnapokaa kwenye story wanatoa story. Angalia, yani vitu vingi kwa kweli naanza kujuta hivi mimi nimekuwa mjinga kiasi gani. Yaani unaanza kujilaumu kwa nini sijafanya dhambi. Sasa jambo la ajabu, ile ilikuwa ni siku ya Ijumaa, asubuhi yake ikawa ni siku ya Jumamosi. Wale wazazi walikuwa na desturi ya kupika pombe. Wana desturi wanaandaa pombe, halafu huwa wanakuja wenyewe wanaita kuzimua, kuchanganya. Halafu ndio kwa hiyo inaandaliwa muda fulani kwa ajili ya wasomi wanasema fermentation, kuozesha, ni kutengeneza alcohol yenyewe, kutengeneza hiyo kitu naita pombe. Halafu wanafika wanazimua, wanachanganya na uji fulani mtamu, ndio wanafika wanazimua. Kwa hiyo sasa na walevi wa kule kijijini huwa wanajua ratiba za pombe zote. Ratiba za pombe zote. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa ushuhuda huu, kama tulivyoahidi kwamba tunatamani video zetu ziwe fupi kwa sababu ya maoni ya wasikilizaji wengi nje ya comments wamesema video zikiwa ndefu sana MB zinahitajika nyingi. Kwa hiyo zikiwa angalau nusu saa, nusu saa ndio zinakuwa na ufanisi. Mtu akiwa na video na angalau ina dakika chache anaweza akawa na muda wa kuisikiliza hata mwisho. Lakini ikiwa ndefu sana aisikilize kipande hapo kwenye biashara inakuwa changamoto. Kwa naomba isiwe ndefu tena, hata hii part 2 naomba niishie hapa. Niombe usubscribe ili uhamie part 3. Napoileta tu part 3 ikufikie tena ili tuendelee na huu ushuhuda. Ili tunapofika tunapomaliza vile nilivyohojiana na ile sauti ambayo ninaamini sasa ni Yesu alisema na mimi kwa njia ya sauti ya wazi kupitia haya masikio ya mwilini, kama watu wanavyoingizwa kwenye uchawi hata kwa kuitwa kwa sauti ya mwilini kabisa. Ndivyo nitaeleza kwa nini niliambiwa nitoke, hayuko kwenye hapo pale mahali nilipo, na kile ninachokiabudu sio yeye, na nikahesabiwa siku, na nikaambiwa hata ya kwamba nisije nikajifikiri kwamba mimi ni Mkristo au ninamtumikia yeye. Kwa naomba nikukaribishe sana. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikatize part 2, nikukaribishe katika mwendelezo wa ushuhuda huu ambao ninakusii pata kushare kwa watu wengi uwezavyo, ili ushuhuda huu uwafikie watu wengi, hasa hasa ndugu zangu wa Katoliki ambao wao wanaamini, wameaminishwa na wameamini na wanaamini kwamba ni Wakristo. Lakini Bwana Yesu aliniambia si Mkristo mimi, na hata ningalikufa katika hatua ile nisingaliona mbingu. Kwa nini? Naomba tuje part 3 na part 4, tutaeleza kwa kina kwa nini Bwana Yesu alinitokea na kwa sauti akanifundisha au akaniambia nitoke kwenye ile imani ambayo nilikuwa nimeipenda sana, imani ambayo niliapa ya kwamba nitakufa nikiwa Mkatoliki, na akaniongoza katika njia nyingine. Nikukaribishe sana katika part 3. Shalom, shalom.